Na imeshindikana. Na kushindikana kwake nafikiri hata Yanga wenyewe ukiwauliza watakwambia tulistahili kushinda ile mechi, pengine hapana, kwa sababu hawakutengeneza nafasi za kutosha. Goli Club Africain nafikiri hakufanya saves za kutosha na hawakutengeneza mashambulizi mengi zaidi ya kuwaweka kwenye pressure kubwa sana Club Africain. Nafikiri hiyo pia itarudi pia hata kwa wachezaji. Ndio, nafikiri benchi la ufundi wanajua kuna kuwajibika kwake kuiboresha timu. Timu isipopata matokeo mazuri, nafikiri mtu wa kwanza kulaumiwa inakuwa ni kocha. Ila kiukweli wale wachezaji pale sio maroboti, ni binadamu wenyewe ndio wanafanya maamuzi uwanjani. Kwa hata wao pia inabidi wawajibike, wajue kabisa kilichotokea hakitoshelezi na inabidi wakisaishe. Uzuri kuna dakika 90 zimebaki, na hizo dakika 90 zingine pia zilizobaki pia nazo ni ngumu, sio kwamba inawezekana, ni ngumu kuzisaisha. Itahitaji wacheze zaidi ya vile walivyocheza jana. Kiukweli kabisa jana hawakuwa good enough, yani hawakutosheleza kabisa. Club Africain walikuja, walikuwa wanaamini ni lazima watakuwa wamepewa hadithi kwamba kwa sababu wenyewe walicheza na Kipanga, kwa ni lazima watakuwa wameambiwa Kipanga na Yanga, Yanga ni bora zaidi ya Kipanga. Hawakuamini macho yao kile ambacho walikiona kwamba mbona hatuulizwi maswali magumu sana, hatuweki kwenye pressure ya kuzuia mara kwa mara mashambulizi. Nafikiri walichokifanya Club Africain walifanya kulingana na mipango yao. Sisi mchezo tutaupozesha, kama tutaenda kucheza na timu ambayo itakuwa inacheza kwa kasi tutapozesha. Kwa bahati nzuri kwa hata Yanga wakucheza kwa kasi zaidi. Kwa hiyo ni kama vile walikuwa wamekutana katikati ya barabara. Wewe uchezi kwa kasi na mimi sichezi kwa kasi, tupozeshe basi. Nafikiri labda katika dakika 5 maybe za mwisho Club Africain ni kama vile waliwaonesha, ni kama vile waliwapa ladha kidogo, mnachokiona hizi 5 inawezekana ndo mtakikuta tu.
Pengine anaweza akatupiwa mzigo huu, kwa sababu tukitazama ile first 11 jinsi ambavyo mwalimu Nabi alianzisha, utaona kuna kila sababu Yanga kuweza kupata matokeo. Fiston Kalala Mayele, Aziz Ki katikati, Khalid Aucho pamoja na Faisal Salumu, Tuisila Kisinda pamoja na Bernard Morrison. Utaona ni squad ambayo mwalimu alianzisha kwamba itakwenda kumpatia ushindi, na pengine mwalimu atatarajia kwamba tutakwenda kuona mchezo ambao una kasi zaidi, lakini haikuwa hivyo. Shida ilikuwa wapi hasa?
Wewe kusema kutupia lawama, nafikiri kwangu mimi haiko katika position, sipo katika position ya kutupia watu lawama. Hiyo nafikiri, lakini sijui mazoezini walikuwa wafanya nini, which means ni kwamba kocha itakuwa alichagua best 11 kwa ajili ya ile timu na alichagua best mbinu kwa ajili ya ile mechi. Kwa hiyo ni muda mwingine unaweza ukasema utupie lawama, lakini muda mwingine pia unawapa credit wapinzani. Walikuwa na game plan, wakastiki na game plan, jinsi gani ya kuzuia mipira ya cross mingi ambayo Yanga walikuwa wanapiga, Club Africain walikabiliana nao vizuri sana. Kuwafungua Yanga walishindwa kuwafungua vizuri Club Africain, walikuwa wanazuia vizuri sana. Laini zao mbili za mwisho zilikuwa zimebanana sana, hakuna space yoyote ya kupita. Kwa muda mwingine ni kazi, lakini yes, wenyewe Yanga watakuwa wanajiangalia, hatukufanya vya kutosha. Inaruhusiwa mechi kuisha bila bila. Mechi nyingi sana duniani zinaisha bila bila, lakini jinsi ya ile bila bila ilivyokuwa ni kwamba Yanga walipush sana. Unajua kuna mechi unaangalia mashabiki jukwani, yani kila baada ya dakika 10 au dakika 5, yani unaona kuna shambulizi baada ya shambulizi baada ya shambulizi, and then mechi ikisha bila bila, mshabiki anatoka pale uwanjani, wana bahati sana wale. Siamini kama kuna mshabiki wa Yanga ametoka uwanjani anasema wale Club Africain wana bahati sana wale. Ni kama vile hii haikuwa sawa. Kwa mashabiki sio wajinga, na hata mpira watu tunauona wote.
Sare zinatokea. Unajua unaweza hata ukafungwa mechi mtu akaumia umefungwa, lakini akiangalia timu yake, golikipa wa hiyo timu pinzani amekuwa man of the match, mwamba kama mbili, yani pressure pressure. Kwa hiyo unatoka pale uwanjani unasema nimeumia, tumefungwa, lakini hakuna kitu kingine wachezaji wetu wangefanya. Wamejitoa, yani unaona kabisa, yani pressure, mashambulizi, golikipa wa timu pinzani man of the match. Lakini mimi siamini kama golikipa Club Africa anaweza kuwa hata man of the match. Yani kuna muda anaweza akakaa hivi akawa amerelax, yani mashambulizi hayaji mara kwa mara. Unaweza ukaangalia takwimu ukaona shot on target 5, lakini shot zenyewe nyingi ni kama anaokota mipira. Nafikiri labda ukitoa ile moja tu ya Mayele labda aliyopiga kipindi cha pili, unaweza ukasema ile save ambayo kweli amekunjuka. Lakini zingine zote zimekuwa tu za kawaida, hawajamshughulisha sana golikipa kujua nini ambacho anaweza akafanya. Kwa hiyo ni wao wenyewe wachezaji, nafikiri kuna muda wachezaji huwa wanakaa wanaangalia na jamani, hatujafanya cha kutosha. Kwa sababu kwa hali ya kawaida hata wewe mwenyewe hapa unaweza ukawa unafanya interview, unafanya interviews nyingi sana. Alafu kuna siku unaweza ukawa ukisema ile interview ile kama nimepuyanga ile sijafanya vizuri. Kwa hata wewe mchezaji unajijua kabisa, leo hapana, leo sijacheza vizuri. Hauhitaji mshabiki, mwanachama, kocha, kiongozi akwambie bwana leo bwana Ambangile leo umecheza vibaya. Wewe mwenyewe tu unajijua leo sijacheza vizuri. Kwa hata wachezaji wenyewe sasa hivi wanavyokaa, lazima wakae pamoja waangalie, jamani hatujacheza vizuri. Wewe hujacheza vizuri. Mimi najua uwezo wako, hujacheza vizuri, wewe hujacheza vizuri. Kwa wenyewe kwa wenyewe inabidi walaumiane wao, wajengane wao, kwa sababu kuna dakika 90 zingine zimebaki. Ingekuwa hii mechi ya jana ambayo imekwisha kabisa, nafikiri kungekuwa na kesi nyingine, lakini kuna zingine 90. Kwa hiyo inabidi wajiri group tena huko.
Nataka kufahamu George, sentence hii kwako itakuwa ni ndio ama hapana, na kama ni lipo katikati kati ya majibu mawili, nataka pia kuweza kufahamu ni sababu gani wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakicheza katika mechi za ligi wanaonyesha performance nzuri sana tena bora sana kuwahi kutokea, lakini wakienda katika mechi za kimataifa ile performance yao ambao wanaonyesha huku si ile kabisa. George, kwake hili analisemaje?
Hahitaji kwa PhD, si inaonekana uwanjani. Inaonekana performance. Kuna utofauti dhidi ya Al Hilal mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam. Performance ilikuwa nzuri, matokeo hayakuwa mazuri. Vyote waliperform, lakini matokeo hayakuwa mazuri. Hawakufunga kwa sababu walitengeza nafasi. Yaani Yanga kipindi nafikiri cha pili walitengeza nafasi kama nne nzuri. Tena hizo nne walizozitengeza ni kabla Al Hilal hawajafunga goli. Walitengeza nafasi nne nzuri ambapo wangeweza kuiua mechi pale pale. Yaani wangeenda Sudan wamerelax. Kwa performance ilikuwa nzuri, matokeo hayakuwa mazuri. Ugenini nafikiri performance unaweza kusema angalau 60% ilikuwa nzuri, lakini matokeo sio mazuri. Dhidi ya Club African performance sio nzuri na matokeo sio. Yaani hapa wamepata vyote viwili, performance sio nzuri, matokeo sio mazuri. Kwa hiyo inaonekana ni kuna muda wana perform vizuri, kwa muda sio mechi zote za kimataifa wameperform vibaya. Perform vizuri ya mtu anaweza kusema Zala ni labda kwa sababu alikuwa ni wepesi, lakini hizi zingine performance unaiona kuna baadhi ya mechi ni nzuri, matokeo sio mazuri. And then perform moja wapo ndo performance sio nzuri na matokeo sio mazuri kama ya jana.
George, kwa namna Young Africans wanavyocheza inaonekana ukimpini Fiston, ubunifu kwenye eneo la ushambuliaji unakuwa mdogo, lakini Faisal ana goli 4 kwenye ligi, nafikiri ndiye mchezaji mwenye goli nyingi zaidi kwa upande wa Young Africans. Pengine eneo ambalo anacheza Fei kwa sasa linamnyima uhuru wa kusogea eneo la juu ambalo mara nyingi tunaamini anakuwa na ufanisi mkubwa sana kwenye kuongeza idadi ya watu ambao wanaweza kufunga kwa Young Africans.
Ya hesabu ya kawaida hiyo. Akicheza kwenye namba 10 maana yake ana mita takriban 25 mpaka 30 kutoka goli la timu pinzani. Akicheza pale anapocheza kama jana ana takriban mita 50 mpaka 60. Kwa hiyo unaona umbali ulipo. Kwa hiyo ni ngumu. Yaani hiyo ni hesabu tu ya kawaida tu. Yaani hahitaji yani hata uchambuzi mkubwa sana. Ni kweli akiwa pale madhara yake yanakuwa sio makubwa. Tofauti anapokuwa anasogea mbele. Unless akiwa pale kocha anampa uhuru, usikae sana pale, wewe sogea juu. Lakini hiyo pia inahitaji engine ya hali ya juu sana. Kila wakati ukikimbia kutoka mita 60 kufikia kule kwenda kumalizia nafasi inahitaji engine, utaenda utarudi, utaenda utarudi, kuna muda utaona tanki linaisha mafuta. Kwa hiyo yes, it's true. Kuna utofauti na ndio maana magoli yote hayo asilimia kubwa ameyafunga akicheza kwenye namba 10, hajayafunga akicheza deeper zaidi.
Issue ni mwalimu anahitaji kumsogeza kwenye lile eneo zaidi ama anakosa nafasi ya mtu mwingine ambaye anaweza kuziba lile eneo la chini ambalo Fei anacheza.
Pengine inawezekana mwalimu anahitaji pia Azizi kuwa uwanjani. Kwa sababu sehemu ambayo hiyo Fei anakuwa ana athari chanya zaidi ni sehemu ambayo Azizi anacheza. Kwa kocha labda afanye maamuzi magumu. Siwezi kucheza na watu wawili, mmoja inabidi aanzie nje. Kwa kama ataamua kumsogeza pale Fei na Azizi awe nje au Azizi atoke pembeni, na hiyo itakuwa maamuzi ya kocha. Lakini ukweli unajulikana kwamba Fei akicheza juu anakuwa karibu na goli na ni mmaliziaji mzuri, ndio maana ametaja magoli 4. Akicheza deeper zaidi huko anakuwa mbali na goli. Kwa hiyo nafikiri ni positions za wachezaji, kocha anahitaji nini? Kama anataka kulazimisha Fei na Azizi wacheze pamoja, manake Azizi sio mzuri sana akicheza deeper kuliko Fei. Yaani kwa sababu Fei ameshawahi kucheza ile nafasi. Na ndio maana kocha anampanga ile nafasi. Kwa kama atakuwa anahitaji kitu kingine, na hapo ndo kocha inabidi kufanya maamuzi magumu, kwa sababu anapocheza sasa hivi Fei na Azizi wakicheza, yani kuna mmoja hatakupa 100. Kuna mmoja atakupa 100, na ukiwa na wachezaji wazuri uwanjani unatamani wote wanakupa 100 katika nafasi wanazocheza, yani ufanisi ule kwa asilimia kubwa. Kwa Fei akicheza pale ufanisi wake sio mkubwa kama akicheza kwa namba 10. Na useme Azizi umpeleke pembeni, hatakuwa mfanisi kama anavyocheza namba 10. Kwa hiyo it's a problem ambayo inatakiwa liwe solved. Una solve vipi? Moja ya njia ya kusolve ni kwamba kwenye timu siku zote tunasema wanatakiwa kuwa na timu imara na sio wachezaji wako wote bora lazima wawe uwanjani. Vitu vili tofauti. Sio lazima wachezaji wako wote bora wawe uwanjani, bali unahitaji timu bora iwe uwanjani. Timu bora inawezekana kuna mmoja wa wachezaji wako bora atakuwa nje. Kwa timu bora haimaanishi wachezaji wako wote bora wawepo. Timu bora ni ile inayo function vizuri. Kwa ili function vizuri, inawezekana unaweza ukamsacrifice mmoja wa wachezaji wako bora wawe nje. Na hayo ni maamuzi ya benchi la ufundi.
Kocha Nabi katika ligi ya ndani unbeaten, michezo 44 hajapoteza. Lakini tukija katika michezo ya kimataifa amekuwa ni kocha ambaye anapata matokeo lakini mwisho wa siku anapoteza. Tafsiri hii inaonyesha kwamba mwalimu Nabi michezo ya kimataifa inamsumbua kidogo.
Huyo matokeo ndio ambayo huwa yanatoa majibu. Matokeo kama sio mazuri, maana yake mtu ataweka conclusion hivyo anakusumbua. Fine, easy. Lakini una analyze zaidi ya hapo. Kwa nini inakuwa hivyo? Wanakutana na wapinzani ambao ni wagumu zaidi tofauti na kwenye ligi. Nafikiri jibu yes. Kwa hiyo muda mwingine watu wakasema, unajua Nabi anakutana pia na timu ambazo ni bora zaidi. Kwa hiyo hizo timu anazokutana nazo zinampa wakati mgumu. Kwa hiyo kwenye kile kiwango ambacho amekionyesha dhidi ya Al Hilal mechi zote mbili na jana, zile performance za hizo mechi zote tatu ukizichukua zile ukiziweka NBC Premier League, Yanga anashinda zote. Zote anashinda. Lakini kule yenda kukutana na watu pia ambao wenye ubora pia pengine zaidi yake. Kwa hiyo yanamsumbua, yes, anakutana na watu ambao ni bora zaidi. Anatakiwa atafute solution, absolutely. Inabidi atafute solution mapema.
Dakika 90 ambazo zimesalia ni za kule nchini Tunisia, ambapo kule kunaonekana ni kugumu sana. Tumeshuhudia kwa kipanga sasa anakwenda Dar es Salaam Young Africans. Kipi ambacho pengine wanapaswa kwenda kukifanya kuhakikisha kwamba wanaendelea kusalia katika michuano hii?
Kuna muda tu tuwa complicate mchezo wa mpira wa miguu. Nini anatakiwa kufanya ni funga magoli. Full stop. Full stop, hauwania alama tatu pale. Funga magoli tu. Na kwa sababu mechi ya kwanza iliisha bila bila, funga goli moja, funga duka lako, unafuzu. Kama Klabu Africain wakija kusawazisha, unawatoa kwa goli la ugenini. Kwa nini wakifanye? Hakuna vya kueleza vingi, funga magoli. Sababu tutaongea, inabidi wacheze wanne nyuma, watatu katikati, watatu kule, inabidi no, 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 no. Funga magoli. That's football. Mpira unaamuliwa na magoli. Ni kufunga tu magoli. Magoli yanafungwa vipi? Ni kutengeneza nafasi. Nafasi zinatengenezwa vipi? Ni kuwa na timu yenye structure sahihi uwanjani ambayo ina function kwa ufanisi. Basi ndio vitu ambavyo vya kufanya hivi.
Tumekuwa tukiamini kwenye quality sana, na mara nyingi tunazungumza kwamba Young Africans pengine watu wanaamini wana quality ya kufika hata robo finali. Wewe kama mwalimu umeona aina wapinzani wawili wakubwa ukiacha Zamalek ambao wamecheza dhidi ya Young Africans na quality aina ya wapinzani ambao Yanga wanakutana nao means ndio wale wapinzani ambao ukiwa beat inabidi uende nusu finali.
Angalia quality ya Young Africans line ya mbele, ukimwacha Fiston Mayele na Bernard asipokuwa kwenye fomu yake, winga wanaobaki Jesus Moloko, Tuisila Kisinda hawaonekani kuwa na ufanisi mkubwa kiasi hicho. Inaweza kuendelea kwamba Young Africans kinachowaangusha sometimes, ukiacha hizi siasa nyingine, inaweza kuwa ni quality ya wachezaji dhidi ya aina ya wapinzani wanaocheza nao.
Unasajili kulingana na mfuko wako ulivyo, na mfuko wako ndio ambao utadetermine aina ya mchezaji ambaye anaenda kumpata. Yes, yani pale ndo quality ilipo. Ukitaka mchezaji ambaye wa kukufikisha mpaka final na kutoa taji ama hizo semifinals, kuna wachezaji wake ambao ni gharama, ambao ni gharama kweli kweli. Tuliwahi kuwa na mchezaji bora sana hapa nchini, Luis Miquissone, na Al Ahly wakagonga hodi. Chama huyu Berkane aligonga hodi. Ukiwa na best players, best team katika bara, watakuja watawachukua, na wale ndo quality ambayo Yanga wameweza kuafford. Kwa pale ndipo alipoishia, ile ndo quality yao. Kama sasa hivi utamweka Tuisila pamoja na Jezi Moloko sokoni, afu niambie National Al watakuja ama Mamelodi, kila la heri, lakini ile ndo quality yao pale walipo. Kwa pesa wanayo kwenda kushindana na the big team, kama go for it, nenda sajili ambayo yenye quality zaidi hapo. Lakini nafikiri umetaja hapo kuhusu Mayele na Morrison, yaani wachezaji wazuri wazuri sana, ila timu tu haiwezi ukaamua kwa wachezaji wawili watatu, unahitaji timu yote, na uwezi pia ukawa na wachezaji wa daraja ya juu sana kuanzia golikipa mpaka mwisho. Kuna sehemu utakuwa na wale wachezaji ambao tunaita ni functional player, wako pale kwa ajili ya kufanya kazi fulani, wengine waonekane bora. Kwao wanaweza wakajifichia kwenye kivuli saizi cha quality ya wachezaji, lakini waliwaona hao, waliwaona wakawasajili kabla ya msimu kuanza. Kwao waliamini wanawatosheleza. Kwao siamini kama saizi watakiwa kuingia tena kwenye kivuli cha quality. Ni kufanya kazi tu uwanjani na kuvuna hayo matokeo, ndio kilicho, kwa sababu hakuna dirisha ya usajili sasa hivi. Kwa hao waliokuwepo inabidi wafanye kazi na benchi la ufundi kupata matokeo. Wasipopata matokeo chanya, maana yake hadithi itakuwa ile ile kwamba mashindano ya kimataifa yanawashinda.
Na kuna dhana nyingine ambayo imekuwa ikizungumzwa sana, inaleta majibu tofauti. Kuna wale wanaoamini soka la Tanzania level tuliyofikia sasa tumekuwa, lakini wapo wanaoamini kwamba uongozi wa Simba wenyewe ndio walikuwa strong kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu ukiacha Simba kufika robo finali mbili Champions League na Confederation final, robo finali moja, hakuna timu nyingine ya Tanzania ambayo inaonekana kufikia hizi hatua miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo tunaweza kujiaminisha kwamba yes, soka letu limekuwa, ama anaweza kuamini Simba wao ndio walikuwa strong kwenye hii michuano.
Jibu la pili sahihi.
Simba.
Simba wenyewe wamejipapatua tu kufika pale, lakini quality yani tunaiona inaonekana hapa. Tumeona Kipanga, tumeona Azam, Yanga. Ni Simba wenyewe tu wajipapatua, na hii sio kila mashabiki wa Yanga kitu ambacho kinauma ni hicho. Hata jana baada ya mechi ukisikiliza mashabiki wa Yanga wanaojiwa, unaona tu neno Simba linatajwa tu, linatajwa tu Simba Simba. Uzuri sasa hivi mpira mchezo wa wazi sana, wachambuzi tumerahisishiwa sana kazi. Mashabiki nao wanaona, sio wanaona yani Simba wanachokifanya na timu yao, labda Yanga wanachokifanya. Kwa yani hakuna tena, ni hawezi tena kuanza kubishana. Situation aliyokutana nayo Yanga.